Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Zanana Juice. Kajala Masanja bwana na huyu rafiki yake wameweza kuzua gumzo kwa sababu Kajala Masanja bwana amefunguka kwamba huyu rafiki yake alikuwa ni moja kati ya watu miongoni mwa watu wengi waliokuwa wakitaka Kajala Masanja aachike. Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba huyu rafiki yake alikuwa kiukweli hapendi kabisa kapo ya Kajala na Harmonize. Huyu Zanana Juice ni rafiki wa Kajala Masanja na wanapendana kweli na Kajala Masanja, lakini ndo hivyo Kajala anakuambia kwamba ni moja kati ya watu waliokuwa wanataka Kajala aachike, atoke kwa Harmonize. Sasa Kajala Masanja bwana, kama nilivyokwisha kukwambia, ameweza kuposti picha ya kwanza baada ya kuwa ameandika ujumbe ule wa jana kwa kuachana na Harmonize, kwa maana yake ni kama ameanza maisha yake rasmi upya. Unaona bwana, so kaweza kuposti picha yake hiyo ya kwanza akiwa gym, yupo huko South Africa, na hapa akaja tu akaandika kwamba Happy Uhuru Day, akaweka emoji ya love. Leo siku ya uhuru, lakini pia na yeye yupo huru kuendelea na maisha yake. Yeye pia yupo huru kuendelea na maisha yake. Watu wanasema kwamba eti ametoka kwenye genge la wahuni. Wengine wanasema ametoka kwenye genge la wavuta bangi. Kwa kila mmoja anasema lake. Lakini ndo hivyo Kajala Masanja anakuambia Happy Uhuru Day. Zanana Juice, huyu rafiki wa Kajala Masanja, akaja akamwambia Kajala kwamba hizo nguo sasa uniletee, hizo nguo sasa uniletee na partner, ili sasa tuwe tunavaa sare sare gym. Nilikumisi sana my gym partner. Akaweka pale emoji ya nguvu, akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya malavulavu, akamtage Kajala. So anamwambia Kajala Masanja, hizo nguo uniletee sasa na mimi partner, ili sasa tuwe tunavaa sare sare tukiwa tunaenda gym, kwa sababu nilikumisi sana my gym partner. Kwa sababu Kajala alikuwa anaenda gym na Harmonize. Kwa hiyo huyu rafiki wa Kajala Masanja akawa anaenda peke yake. Kwa hiyo ndio maana Kajala anasema sasa huyu ndo alikuwa miongoni mwa watu ambao wanataka hilo penzi liachike ili urafiki wao urudi kama zamani. Kajala akaja akamjibu kwa kumwambia Zanana Juice, katika watu waliokuwa wanaomba niachike, wewe ulikuwepo. Kwa watu waliokuwa wanaomba niachike na wewe pia ulikuwepo. Kaweka emoji za kucheka sana na kuweka emoji ya love na kupenda Zanana. Yakaja akasema kwamba na wakati wa kuti jamani. Mwingine akaja akasema kwamba huna hata aibu Kajala Masanja, kwa sababu kwamba Kajala Masanja, hivi ni kweli dada umeachika? Kwa sababu kwamba mimi siamini jamani, kwa sababu kwamba Kajala una moyo mgumu sana, mmeachana na hauachi kuposti tu. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, kumbe kweli umeachika, nikajua wewe ndo umemwacha. Mwingine akaja akasema Kajala Masanja, kwani dada umeachika au umeacha? Mwingine akaja akasema kwamba I'm not happy, nilipenda sana kapo yenu Kajala. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, kwani umeachika ise, mimi sipendi kuacha au kuachwa pia sipendi. Anasema njoo nikupe darasa. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja, ila Mama Paula umejua kunichekesha. Mwingine pia akaja, Zanana akaja akamjibu Kajala kwa kumwambia sasa unataka waja waja wanichambe, eti waja waja wanichambe, maana huko DM kwangu anachambwa, kwa nini sijakushauri uvumilie? Kwamba bwana DM huyu Zanana Juice anachambwa kweli na waja, kwamba kwa nini hajamshauri Kajala Masanja avumilie kwa Harmonize. So maana yake Kajala kusema kwamba wewe pia ulikuwa unataka mimi niachike, maana yake Kajala anataka huyu Zanana achambwe. Mwingine akaja akasema oh my god, dada kumbe ni kiki, Allah, stress yangu imeisha sasa, I love you guys. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja, tunaomba gari zetu ziache tafadhali, hamna kuondoka nazo. Sasa kwamba Kajala Masanja sawa, ila umekosa sana, umekosea sana Kajala. Mwingine akaja akasema kwamba uliolewa kwa nini hadi uachike? Mwingine akaja akasema mimi ni fani wako, napenda mrudiane tena na Harmonize, binadamu wabaya sana, kapo yenu ilikuwa ni nzuri, wengi walitamani ife.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe umeachwa, wenzio wanaondokaga kabla, laugh out loudly. Pole, kunywa waini, hiyo ni dawa ya broken heart ya watu wanene walioachwa na wanaume wafupi, ila wamachinga wapo wengi sana, nenda Kariakoo au Shekilango. Anasema kwamba anasema mbavu zangu rangi ipo wapi? Kwamba mbavu zangu range iko wapi? Okay. Mwingine akaja akasema yani sasa mimi nashangaa mbona mazuri akifanyiwa na huyo bwana hayaweki hadharani, mabaya tu ndo anakimbilia kuyaweka Insta na kuyatangaza. Yani wanawake akili zetu ni fyatu mno. Anasema huwezi kustahimili, hatuwezi kustahimili ukafanya maisha yako tu bila kuyatangaza makosa ya wenzako Insta. Huyu mwingine pia akaja akasema KAJALA Masanja anasema du, anasema maana mimi siamini kama ni kweli mmeachana, inasikitisha sana yani. Naona kama mnatuchezea mchezo na naomba iwe kama akili yangu inavyonituma. Hao ni mashabiki wanapenda kapu hii iendelee kuwepo. Mwingine pia akaja akasema lakini sio upendo haki. Nikifikiria kama mtu mkubwa mke kupigwa ama kumuita mume wako na mtu mwingine kwa sasa, sijui ameandika nini, kwa sababu kwamba KAJALA Masanja dada, wewe ni Mkristo. Ukristo ni pamoja na kusamehe na kustiri, hasa ukiwa katika mahusiano yana changamoto, lakini mwanamke unapaswa kushinda hizo changamoto. Mungu yupo anasikia, angelikusaidia na ungeshinda. Mungu hufurahia watu wanaopita katika changamoto ngumu na kushinda, na bado anaamini Mungu atawavusha. Pole kwa yote, ila da nasikitika sana kuachika kwenu.